Sheikh Ismail, tafadhali, hadhara iko tayari kukusikiliza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi yuftatahu bihamdihi kullu risalatin wa maqala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibin nubuwati war risala wa ala alihi wa ashabihi alhadina min ad-dalala. Kamulat mahasinuhu falau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yukhsafi wa ala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihima lam yusafi. Ahbab an-nabi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika kumsherehekea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukakaa hivi tukakusanyika, huwa ni maelezo tosha kabisa ya kwamba sisi tumefurahika na mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wabihi qad intafa'a al-kafiru bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na kwa jambo hili la kumfurahikia Bwana Mtume Muhammadi, mtu asiokuwa Muislamu alinufaika nalo. Yani kufurahika kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammadi, sio kumswalia kama hapa tunavyomwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mteremshe rehma mtume. Yeye alifurahika tu basi, hakufanya kingine chochote, lakini alinufaika. Faqad jaa annahu yukhaffafu an Abi Lahabin fi kulli lailati lithnaini bisababi itiqihi lijariyatihi Thuwaibata lamma basharatuhu biwiladati nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika riwaya kwamba Abi Lahabin maarufu anajulikana huyu kwa kisa chake. Huyu kila siku ya Jumatatu iendao yeye hunufaika kwa sababu alifurahika tu mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, na akamwacha huru kijakazi wake baada ya kumletea taarifa kwamba bwana yule kakaako marehemu aliofariki yule amezaliliwa mtoto na ameitwa Muhammadi. Akamwambia kwa bishara hii kuanzia leo uko huru, nenda kamnyonyeshe. Ili tu huyu bwana huko aliko huko, yeye kila siku ya Jumatatu huwa ananufaika. Faida yenyewe ni ipi ananufaika nayo? Alipofariki Abu Lahabi, Abu Lahabi tunamjua eh? Huyu ni mmoja katika watu waliompinga sana Bwana Mtume Muhammad, yeye na mke wake. Sababu Mtume ilipoteremka ile aya wa andhir ashiratakal aqrabin, ilipoteremka aya hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya haraka kuwaita watu wake, hatta saida ila Safa. Mtume ilipoteremka hii aya alienda akapanda katika mlima wa Safa, wasara yahtifu, na akawa mtume anarununu. Kiswahili kisi tunakijua, akawa anarununu. Rununu tunajua, hata isimu umeita rununu kwa sababu ni sauti unaisikia lakini mzungumzaji umuoni, ndio ikaitwa rununu. Basi mtume akanena ya sahiba, kwa sauti kubwa, enyi jamaa zangu we. Baadhi faqalu, wakasema baadhi, man hadha alladhi yahtifu, ni nani huyu anotoa sauti ambaye hatumsikii? Faqalu Muhammadun, wakasema bila shaka ni Muhammadi huyo. Fajau ilaihi, wakaja kwake wakakusanyika, wakaja wakakusanyika mbele ya Bwana Mtume Muhammadi. Tunatoa kisa namna gani Abu Lahab alipata matatizo, tuangalie hapo. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia araaitum, walipokusanyika wanamsikiliza kama hivi walikaa, akamwambia hivi munaonaje Lau akhbartukum, lau nitakupeni habari nyinyi, anna khailan, kuwa farasi, mkusanyiko wa farasi. Tunaposema farasi, yani kuna watu juu yake, mahodari wa kupigana. Bisafhil jabali, wako chini ya jabali kule. Turidu ghairakum, wanataka kukushambulieni. Awakuntum musaddiqiya, nyinyi mtakuwa ni wenye kuniamini? Anawaambia wale watu. Wakamwambia ma jarrabnaka alayka kadhiban, sisi wewe hatujawahi kukuona uongo hata siku moja. Ukituambia bila shaka tutaamini moja kwa moja. Kwa sababu wana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, du'iya al-amin wa huwa saghirun, Mtume aliitwa al-amin na yeye ni mdogo, akitembea mdogo, akipita watu wasema bwana mkubwa mwaminifu huyu. Kazi zipo kwetu sisi, una vyeti vyako, una nini zako, na watu bado hawakukubali. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Bado mdogo yeye, hutembea, watu wanatoa shahada wenyewe, sio sisi shahada zetu za mipango hizi. Bwana nikanishuhudie kule bwana, nitakosa
Salia Mtume.
bwana, nitakosa bwana. Sasa mtu anakwenda pale, lakini anajua kabisa kwamba huyu sio mkweli. Kama kisa cha yule bwana mmoja yule alikuwa akigombea mambo ya siasa haya, kapiga kampeni kweli kweli kule, watu hawakumchagua wote, mpaka mke wake pia hakumchagua, hakumpa kura. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Yule bwana akaanza, mke wangu, watu wote wamenikataa, hata na wewe uko ndani unanikataa. Akamwambia wale hawakujua wamekukataa, je, mimi naye kujua? Mimi ndo nafaa nikukatae zaidi. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nakukhofesheni, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, mimi nakukhofesheni nyinyi mbele ya adhabu kali na ioneni. Muaminini Mwenyezi Mungu mtasalimika. Pale pale Abu Lahab alikuwepo, asema huyu mtoto mdogo huyu anatuita wazee na heshima zetu kuja kutuambia maneno kama haya. Tabban laka ya Muhammad. Pale pale, maangamivu ni yako we Muhammad. Alihadha jamaatana, hivi kwa jambo hili ndio umetukusanya? Pale pale ndio ikateremka hiyo sura tabbat yada abi lahabi wa tabba. Hapo hapo ikateremka hii sura, na sura imekuja kwa kinaya ajabu sana. Mwenyezi Mungu ametumia, wanasema watu wa lugha, itlaqul juz'i bi iradatil kulli, kutumia kifungu kakusudia kitu kizima. Yeye amesema tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili. Tena akatumia kwa jina ambalo kwamba ni sifa wenyewe walikuwa wakimuita Abi Lahabin, yeye ni Abdul Uzza akiitwa. Imeangamia mikono yake miwili. Kwa nini kutumia Qur'ani usulubi ya namna hii? Kwa sababu yeye alikuwa na nguvu mbili anazitegemea. Abu Lahabi alikuwa na nguvu mbili anazitegemea. Kwanza yeye ni mzee wa Kimaka. Mzee lazima asikilizwe tu. Sio sasa. Sio sasa wazee wa sasa. Na wazee wa sasa mmekuwa hamsikilizwi kwa sababu watoto mmewakosesha faida kubwa. Ndio maana hawakusikilizeni. Kuna sehemu Allahumma salli. Kuna sehemu mnawapeleka watoto mkijua kwamba watakutambueni nyinyi kina nani, kumbe kule wanaenda kutokukujueni nyinyi kina nani. Kuna sehemu mnawapeleka huko kwamba waje wakujueni wewe, mawazo yako kwamba akujue, kumbe kule anaenda kukukataa wewe. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Basi Abu Lahabi imeangamia mikono yake miwili. Yeye ni mzee wa Kimaka, lakini pia alikuwa ni mtu ana uchumi. Mnajua nyinyi kwa sababu ya pesa eh? Hayyaka man lam takun tarju tahiyatahu. Laula darahimu ma hayyaka insanu. Amekuamkia wewe kwa sababu ya pesa, yule ambaye kwamba ulikuwa hutarajii salamu yake, kwa sababu una pesa, anakuja mtu shikamoo mzee, kwa sababu ya pesa tu. Lau sio pesa singekusalimia yoyote. Sasa yule alikuwa na nguvu mbili anazitegemea, muhimu sana. Sasa Mwenyezi Mungu akasema sisi tunakuangamiza kutumia hizi hizi zako. Aya ikateremka hiyo, sitaki kueleza mpaka mwisho. Aya hii, sura hii ilipoteremka, mke wake naye akakasirika kweli kweli, Akachukua jiwe anataka kumpiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja akamtafuta, akaenda katika Al-Kaaba. Mtume kakaa pale na Saidina Abubakar, yeye kabeba jiwe kubwa, anataka kumpiga asimuone. Mwenyezi Mungu aliondosha macho yake kutokuona. We kuona kwa sababu ya Mungu, akitaka hatuoni kabisa. Ndio maana sisi hatuoni hapa, kwa sababu tukaambiwa tuwataje hesabu ya watu hapa hatuwezi kuwataja. Hatuoni katika watu wa falsafa, hatuoni. Basi akamtafuta simuone, akasema maneno yake mabaya sana yale, mudhammaman asaina wa amrahu abaina wa dinahu qalaina. Akasema maneno yake hayo, maneno mabaya sana, tafsiri yake nisihitaji. Akasema maneno kama hayo, kisha ikaja mbele wamraatuhu hamalatal hatab. Ajabu ya lugha hiyo, wamraatuhu, silikuwa hamalatu, ilipokuja ni mubalagha, hamalata ay adhummu hamalatal hatab. Watu wa lugha watanielewa. Ikaja hivyo. Basi huyu akaangamia kwa sura hii. Sasa huyu kwa sababu ya kumfurahikia tu Bwana Mtume Muhammad, imekuja yeye hufurahika siku ya Jumatatu na hunufaika. Hunufaika vipi? Kuna watu walipokufa hawakumuona mwaka mzima, yani hawakumuota. Miongoni mwao ni kaka ndugu yake Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Huyu anasema lamma mata Abu Lahabin makathtu haulan la arahu, alipokufa mimi nilikaa mwaka mzima simuoni. Akasema kisha thumma raaituhu, kisha nikamuona fi naumi, katika ndoto nikamuota. Fakultu, nikamwambia ma haluka, hali yako ni vipi, hali yako ikoje wewe? Katika riwaya imekuja fi sharri halatin, au katika riwaya nyingine anasema faqala fi nari, akasema mimi niko motoni. Lakini akasema illa annahu yukhaffifu anni, isipokuwa mimi huwa ninakhafifishiwa adhabu kula lailatil ithnaini, kila siku ya Jumatatu. Tena akasema wa amusu baina usbu'ayya, akasema nani na nyonya baina ya vidole vyangu viwili. Abbas bin Abdul Muttalib anasema wa ashara ila nuqrati usba'aini, akaashiria kwenye ncha ya vidole vyake kwamba huwa vidole vyake vinatoa maji ananyonya, na yeye yuko motoni. Hii kwa sababu ya kumfurahikia nani? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ikiwa hali ni hiyo na huyu si Muislamu, ulamai wakauliza fama halul muslimi min ummati Muhammadin, basi ni hali gani katika Muislamu ambayo yuko katika ummati Muhammadin, na yeye tena yusarru biwiladati nabii, yeye anafurahika kwa sababu ya mazazi ya Bwana Mtume, hali yake itakuwa vipi huyo? Ataugusa moto huyo? Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fihi tallahi innal arda la tubilihi awa kaifa yaakuluhu turabu wa qalbuhu wa hubbuhu fi qalbihi wa madihuhu fi fihi.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu. Isa al-Bayanun, kuna mmoja alikuwa anampenda sana Bwana Mtume Muhammad, yani anampenda mpaka akasema maneno yake, jasadun, kiwiliwili, tamakkana hubbu Ahmada fihi. Wa anta kadhalika. Sheikh, unakuja tena au ya mwisho hii? Uje tena. Jamaa, mbona mnacheka? Msicheke. Msicheke, ngoja niweke kwanza hii. Asema mwili kiwiliwili ambacho kwamba pendo la Mtume limetulia katika kiwiliwili hicho. Oho, na shekhe naye katoa. Unataka uipate sunna ya Mtume tena na wewe? Allahumma, na nyingine tena imekuja. Haya. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Tumswalieni Bwana sallallahu alayhi.
Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala. Hawa ndio wapenzi, na hii ni sunna ya Mtume. Hii ni sunna ya Mtume hii. Mtume Saidina Ka'b bin Zuhairi, tutaandisha mada nyingine. Tumalizie haya. Naona kuja. Haya, njoo. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammadin. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammadin. Basi Isa al-Bayanuni anasema kiwiliwili ambacho kwamba pendo la Mtume limetulia katika kiwiliwili hicho, akaapa. Asema tallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, innal arda la tubelihi, hakika ya ardhi haiwezi kakiozesha kiwiliwili hicho. Yani ona umekaa hapa muda huu, Unamswalia Bwana Mtume Muhammad. Labda kama tutakuwa tumekuja kwa lengo lingine, lakini kama tumekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad, hizi sallallahu anafikishiwa, fa inna salatakum alayya ma'rudatun, swala zenu naonyeshwa. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Swala zenu naonyeshwa, niswalieni sana, Mtume asema. Basi yeye mwenyewe akashangaa akasema, awa kaifa yaakuluhu turabu, hivyo mchanga utathubutu vipi? Huo mchanga utajaribu vipi kuozesha mwili kama huo? Wa qalbuhu fi hubbihi, moyo wake uko katika kumpenda Mtume, wa madihuhu fi fihi, na sifa zake zinatoka katika kinywa kile. Jamani, kumsifu Mtume kuna mambo mengi. Mdomo utoa harufu nzuri, huja ukanukia wewe. Na utashangaa maneno haya, lakini wamesema watu wakubwa. Abbas, Sayyid Abul Abbas al-Mursi anasema ala ya muhibba al-Mustafa, ewe mwenye kumpenda Mtume wewe, zidi sababatan, zidisha mapenzi. Wadhammikh lisanaka minka almadhi bitibihi, upambe mdomo wako na ulimi wako utoe harufu nzuri kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Sasa ukitoka hapa wewe unanukia harufu nzuri, sema sisi hatuonani na hatunusi. Hatuna pua za kunusa. Lakini watu wa Mungu, Allahumma salli wa sallam, lakini watu wa Mungu wanakunusa, wanakuona wewe unanukia. Mtu atakayempenda Mtume atakuwa hivyo. Sasa ndo nani yule Al-Hafidh Shamsuddin Muhammad bin Nasir huyo Ad-Dimishqi, ana maneno yake makubwa sana, anasema idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbati yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi kulli lithnaini daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada
Sallallahu ala Muhammad.
sallallahu alayhi. Fama dhannu bil mu'mini alladhi kana umruhu daiman bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Anasema pindi atakapokuwa huyu ni mtu ambaye kwamba ni kafiri na yamekuja matukano yake katika tabati yada kwamba yeye ni mwenye kukaa motoni milele, lakini imekuja yeye katika kila siku ya Jumatatu huwa anafurahika, huwa anahafifishiwa adhabu kwa sababu ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad. Dhana yako ni ipi kwa muumini atakayeishi milele yeye kwa sababu ya Mtume anafurahika? Dhana yako ni ipi? Haikosi pepo huyo. Na haya maneno aliyosema ni watu wakubwa. Hii hadithi aliyotoa ni Al-Hafidh Ibn al-Jazari. Al-Hafidh katika watu wa hadithi wanasema ni mtu aliomeza hadithi 200,000 anazo kifuani, aitwa Al-Hafidh huyo. Na kuna Al-Hakim. Al-Hakim ni mtu ana hadithi 800,000 moyoni. Si tukiwasoma hao tunajiona sio watu wa tarika, ni watu wachache. Si tuna mamilioni ya watu, tuna mabilioni ya watu wacha Mungu walioeleza mambo haya, si mtu mmoja. Sio mtu mmoja. Hata kuna kisa aliulizwa Muhammad Abdul Wahabi, shekhe wa kupinga yule, aliulizwa siku moja na mtu wa kawaida tu, akamwambia hivi, wewe lau amekuja watu 10 wanakwambia kwamba nyuma ya mlima kuna watu wanataka waje wakushambulie, na akaja mtu mmoja akakwambia hakuna watu kule, utamwamini nani? Muhammad Abdul Wahhab akasema nitawaamini wale 11, huyu mmoja nitampinga. Akasema ndio wewe. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Wewe umekuja na jambo wewe peke yako, watu wote wanalikubali. Tutakukubali wewe, tutawakubali wale, tutawakubali wale. Sasa ni mamilioni. Al-Hafidh ni mtu huyo, lakini kuna daraja kubwa katika hadithi anaitwa Amirul Mu'minina. Hii amefika daraja hii. Amirul Mu'minina ni yule Al-Hafidh Ibn Hajar, anaitwa Ahmad bin Ali, amefika daraja hiyo. Sasa tunapowasema watu hawa na hawa ajabu hawa watu, ukiwafuatilia utakuta ndani kuna Muhammad jina. Ukiwafuatilia utakuta kuna Muhammad. Huyu Al-Hafidh bin Al-Jazar anaitwa Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Baba, mtoto, babu wote ni Muhammad. Kisha mbele ndio kaja bin Ali bin Yusuf, na huyu alihifadhi Qur'ani akiwa na miaka 14. Tuulizaneni sisi watoto wetu hawa. Hawa kameza Qur'ani mswafu mzima nao miaka 14. Halafu yeye jina lake ni hilo, yeye ni Muhammadi, baba yake ni Muhammadi na babu yake ni Muhammadi. Walikuwa wanajua.
Kwamba Muhammad ni nani. Walikuwa wanajua. Ndio Alimamu al-Busiri, sio fa innali dhimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa huwa awfa al-khalqi bidhimami wa in yakun fi maadi akhidhan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallat alqadami. Mimi ninayo dhima kwa mtume. Alimamu al-Busiri anasema mimi ninayo dhamana kwa mtume, kwa sababu mimi naitwa Muhammad, mtume hawezi kuniacha, atanishika mkono tu. Hashahu an yuhrima raji makarimahu, mtume hawezi kumkosesha mwenye kutarajia ukarimu wa mtume, hawezi. Tumekaa sasa hivi mtume atukoseshe? Hawezi bwana. Ndo hili lilotuweka hapa ndugu zanguni, limetuweka hapa. Lengo hili ni kwa sababu ya sisi tuweze kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tuweze kuingia peponi na Bwana Mtume Muhammadi. Na mtume katika hadithi zimekuja, Al-Hafidh bin Malik anasema nini maneno yake? Anasema inna lillahi rijalan yadkhuluna aljannata bidufufihim, Mwenyezi Mungu ana watu siku ya kiyama wataingia na dufu zao wanapiga. Tukampigie Mtume Muhammadin, mkashindane kuimba nyewe wenye nagama zenu, sijui sika na hawandi, ajami, bayati, shimna, bayati duja, bayati nawa, kurdi, mkashindane huko mbele ya Bwana Mtume Muhammadin, mkashindane mbele yake. Ndugu zangu, ya kuelezwa mengi, lakini tusheke na haya. Wazungumzaji wako tusije tukawaharibia. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair.
Sheikh usinuke, Sheikh usinuke, Sheikh usinuke.
Allah Allah.
Shukran, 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 shukran.
Niliyatarajia hayo.
Asante, shukran, shukran.
Shukran sana.
Allah Muhammad, shukran. Nabii Muhammad, Sheikh, shukran, shukran. Shukran, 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 shukran.